Leo hapa tulikuwa tuna ugeni mkubwa wa wawekezaji kutoka nchini Qatar ambapo wanaitwa El Mansour Holding Company. Hii ni kampuni kubwa ambao wanafanya biashara katika sekta mbalimbali na wamezunguka katika nchi za Afrika kama nchi 12 na leo wamefika Tanzania ikiwa kama ni nchi ya sita, ambapo wamekuja kuangalia jinsi tunavyoweza kufanya biashara, lakini vile vile kuona namna ya kuweza kuungana na wafanyabiashara wengine wa Tanzania ili waweze kufanya biashara kati ya wafanyabiashara wa upande wa Qatar na upande wa Tanzania. Na kwa kweli sisi kama tunavyofahamu, rais wetu ameweza kufanya juhudi kubwa sana ya kutafuta wawekezaji katika nchi mbalimbali duniani, na hawa ni moja ya juhudi za Mheshimiwa Rais ambao wamekuja hapa Tanzania kuja kuangalia fursa ambazo tulizonazo. Na kwa kweli tumeweza kuwaeleza fursa zilizopo, kwa maana ya kwamba kama tunavyofahamu kwamba Tanzania sasa hivi tunakwenda katika kukamilisha ile dira ya mwaka 2050 ambapo kuna mambo mengi ambapo yanatakiwa yafanyike ili tuweze kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Na mambo hayo ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu ambavyo tumewaeleza, na ndio malengo ya nchi yetu ni katika kuhakikisha kwamba tunaongeza miundombinu ya uwezeshaji wa kiuchumi kwa maana ya miundombinu ya barabara, reli, bado miundombinu ya umeme kwa maana ya nishati, lakini vile vile miundombinu mbalimbali ya kitehama na mambo mengine. Na kwa kweli wamekuwa tayari katika hilo, na sisi kama tunavyofahamu majuzi tu tumeweza kuanzisha taasisi inaitwa TISEZA ambayo inashughulikia wawekezaji, na wamekuwa na mwamko mmoja mkubwa sana ambao wanataka kuja napo kuja kuwekeza katika maeneo hayo, na tumewaeleza fursa ambazo zilizopo katika nchi yetu. Kwa hiyo na sasa hivi kama tunavyofahamu kwamba tunatengeneza mazingira bora ya kufanya biashara, yani Blueprint Phase 2, ambapo tunakwenda kuondoa vikwazo vya kibiashara na tumewaeleza juhudi za nchi ambapo tunakwenda kupunguza vikwazo hivyo na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuja katika nchi yetu na kuweza kuwekeza. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya kuangalia au kutathmini mfumo wa kikodi, ambapo hii mifumo ilikuwa inawatia wasiwasi baadhi ya wawekezaji kuja kuwekeza, lakini tumewaeleza kwamba tunakwenda kurekebisha mazingira zaidi ya biashara, na kwa kweli wamefarijika na wamefurahi na wametuahidi kwamba watashirikiana na wafanyabiashara wa Tanzania kuja kuwekeza katika zile fursa ambazo tunaziona zinahitajika kuwekeza katika kuendeleza nchi yetu na katika kukamilisha ile dira ya mwaka 2050 kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unaboreka, na kama tulivyosema kwamba katika dira ya mwaka 2050 tunataka uchumi wa pato la taifa la dola za Kimarekani trilioni 1. Sasa hivi tuna pato la dola za Kimarekani bilioni 85 kwa mwaka. Sasa tunataka twende kwenye pato la taifa la trilioni 1 US dollar ifikiapo mwaka 2050. Kwa hiyo wametuelewa kwamba sisi tuna nia na tuna kiu cha kufanya biashara na wao, na tumewakaribisha, na baada ya hapo basi zile taratibu za kiserikali zitaendelea katika kuhakikisha kwamba tunafuata zile taratibu kati ya hizi nchi mbili, Tanzania na nchi ya Qatar.
Wameonyesha nia ya kushirikiana na Tanzania katika maeneo kadha wa kadha ya uwekezaji ambayo yanajumuisha pia maeneo ya miundombinu kwa maana ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika utaratibu wa private public partnership, lakini pia wamesisitiza kuwa na umuhimu wa kushirikiana au wa kutumia fursa ya kilimo, sekta ya kilimo Tanzania ambayo ni sekta pana kuanzia uchumi wa bluu kwa maana ya samaki kutoka maziwa makuu na bahari ya Hindi, lakini pia wamezungumzia habari ya mifugo ambao pia kuna sekta ya mifugo ilikuwa imewakilishwa vizuri na watu wafanyabiashara kutoka Tanzania. Lakini pia upande wa madini wameonyesha nia ya kuwa na uwekezaji katika madini, especially upande wa ongezeko la thamani ya madini ya aina mbalimbali ambayo yanapatikana Tanzania na malighafi mbalimbali za ujenzi ambazo zinapatikana Tanzania, pia wameonyesha nia ya kuweza kuwekeza katika maeneo hayo. Kimsingi bado majadiliano ni endelevu, lakini uwekezaji mkubwa kama huu huwa unaanza kwa majadiliano na mwisho wa siku unafungwa kwa maelewano ya kimikataba. Kwa hiyo bado kuna hatua mbalimbali zinaendelea kujadiliwa, lakini sisi kama TISEZA nafasi yetu kubwa hapa ni kuratibu hayo majadiliano na kuhakikisha kwamba mahala ambapo makubaliano yamefungwa, then TISEZA kama mamlaka ya uwezeshaji uwekezaji inaingia kati katika kuwawezesha vibali mbalimbali Na kutoa huduma mbalimbali za kisekta pamoja na za kiuwekezaji kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano.
To come to Tanzania to build a friendship, first of all, and to then discuss a business which based on the friendship and delivery and stability for those countries. As my colleagues here, he mentioned this is number 6, and I'm not sure if all of you heard the news. We already signed with 6 countries. And we all know that signature doesn't mean anything, but delivery means thing. We believe here that we come in here with our full heart to have a sustainable future, to create stability for the economy in what we good at, talking about downstream, upstream, agriculture, livestock, food security. We have actually signed over 8 million affordable houses in those 6 countries.